Niliamua kuwa sitaweka mahusiano yangu hadharani kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo, sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe.
Unaonekana sana na moja ya mtu ambaye ni Nigeria, jina limemtoka kidogo, kama unamkumbuka utamtajia, na mmefanya naye kazi Spice, asante.
Spice.
Mkafanya naye kazi ikatoka, lakini pia issue zikaenda mbali na mahusiano, wengine wakandoa na vitu vingi, lakini baada ya pale hakuonekana tena yule Nigeria Tanzania, wala hakuna kinachoendelea. So watu wakahisi labda ilikuwa ni promo kwa ajili ya ile wimbo ama kulikuwa kuna chochote kiliwahi kuendelea.
Hayupo na hakuna kinachoendelea, yaliyoisha yameishia hapo. Kwa hiyo tumeanza chapter mpya.
Hapo hapo la kuongezea watu wengi wanafahamu pia uliwahi kuwa na Gardner J Habash. Sasa hivi ana nafasi gani? Kwa sababu pia aliwahi kuwa mtu anahusika na muziki wako, lakini anahusika pia kwenye maisha yako pia. Kwa sasa hivi ana nafasi gani, ikiwa ni mwezi wa wapendanao pia?
Safari hii kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu kwa sababu tulishawahi kuwa family. Na mi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gardner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter. Kwa kweli sijaolewa.
Ila upo kwenye mahusiano
Ndiyo, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
yana muda gani mpaka sasa hivi?
Jamani, na muda tena. Nyie jueni tu nipo kwenye mahusiano basi. Sasa okay, mkishajua ya muda gani mtajenga gorofa.
Huenda wakatamani labda, kwa sababu kwa umri wako na wanajua kama hilo ushashika jina unalo, swala la ndoa vipi? Yani unatamani kuingia ndani ya ndoa?
Okay. Kwanza mahusiano hayana umri, mahusiano hayana hela, wala mahusiano hayana muda. Unaweza ukawa na mahusiano muda wowote ule. Ndio maana hata babu zetu na bibi zetu bado wana mahusiano. Ndio maana wazazi wetu pia bado wana mahusiano. Kwa hiyo swala sijui kwa umri wako ndoa, sijui kwa umri wako nini. Hakuna swala la umri kwenye mahusiano. Mapenzi ni mapenzi tu. Hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni mentality ambayo ni potofu kabisa. Kwa hiyo yeah, jueni tu kwamba niko kwenye mahusiano, siko sokoni. I am not available. Kuachana nani?
Na Spice.
Siwezi kujiua kwa ajili ya mtu yoyote yule hapa duniani. Kitu pekee ambacho kinaweza kuniua labda ni maisha yangu mwenyewe yakinishinda, lakini sio kujiua kwa ajili ya binadamu mwingine ambaye kazaliwa na mwanamke mwingine kama mamangu. Siwezi. Kwanza msiba ni kitu binafsi sana. Alafu nikitolea mfano kwamba mfanyakazi mmoja wa benki anapokuwa amefariki, sio kwamba watu wote wa benki zote Tanzania nzima wanaenda. Kwa hiyo inategemea ukaribu wako na yule mtu au inategemea nafasi yako na yule na ya kufika kwenye msiba huo. Kwa sababu hata mimi pia sio kwamba sijawahi kupatwa misiba na kuna watu ambao hawakuhudhuria na sijawahi kumlaumu mtu, kwa sababu huwezi jua mtu kuna kitu gani kimemfanya asihudhurie. Na swala la kusema kwa nini sikuhudhuria msiba wa Oliver Mtukudzi, msiba wa Oliver Mtukudzi ulikuwa Zimbabwe. Huwezi kujua mfuko wangu na huwezi kujua kwa wakati huo situation yangu ilikuwa vipi, kama naweza kusafiri au siwezi kusafiri. Kwa hiyo huwezi kutegemea tu sasa JD umefanya kazi na huyu mtu, lazima uende msibani. Utalipa nauli?